ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Watanzania wenzangu, nianze na maamkizi mema yaliyozoeleka kwenye ndimi za waja wa Mungu. Niseme amani ya Mungu na baraka zake na rehema zake ziwe kwenu nyote. Watukufu wa Tanzania wenzangu, hiki ni kipindi nazungumzia Watanzania na imani, kwa sababu Watanzania sote tunaamini Mungu yuko, ambao ni Waislamu, na Wakristo wanaamini Mungu yuko, na Mungu anayeua Wakristo ndio anayeua Waislamu, ni huyo huyo tu. Tumetofautiana namna ya kumfahamu, lakini Mungu ni huyo huyo. Hakuna Mungu wa Wakristo wala Mungu wa Waislamu. Au mtu kama atalazimisha ni maneno ya chuki, sababu kuna watu hawataki kufungua vifua vyao, ila wanatengeneza chuki. Sasa mimi nikiwa kama mwanadamu, mimi nikiwa kama binadamu mwenye akili timamu, kazi ya dini ni kuwaambia watu wawe na maneno mazuri, akili zilizotulia, na kuwataka watu wamche Mungu. Sasa hatuwezi tukamcha Mungu, tukaambiwa watu wamche Mungu, tukaona watu wanafanya mambo ya hovyo, alafu tukakaa tu. Hayo maneno yetu ya ucha Mungu yatakuwa hayana maana. Nataka nianze na huyu dada wa ACT Wazalendo, yeye ni kiongozi. Yaani mimi mtatulia tu. Mtatulia tu. Mimi nipo kwa ajili ya kuwashughulikia watu wa hovyo. Hata katika Biblia Yesu anasema sikuletwa kwa ajili ya watenda mema bali wenye dhambi. Sikuletwa kwa niaba ya watenda mema bali wenye dhambi. Kwa hiyo nabii hapelekwi kwa watu wema. Ukiona eneo lolote nabii kapelekwa watu maovu yamekithiri. Ndio maana Mungu akashusha mitume. Sasa hatuwezi kuacha watu wanafanya mambo ya hovyo na machafu kama haya, alafu wewe ukabaki tu kama zuzu kama zuzu tu fulani vile, huwezi kutafakari. Huyu dada wa ACT nafikiri anatafuta kiki, na kiki ya namna hii itakufikisha pabaya. Kama unatafuta kiki watakukiki kweli kweli. Ujiandae, kwa sababu unamchezea Simba sharubu. Nchi yetu ni nchi ya demokrasia, ina uhuru mtu wa kuabudu na kujiunga chama chochote cha siasa, sio kutukana watu. Wewe ni mtoto wa kike, umri wako bado, maisha yanaendelea. Acha kulishwa maneno na watu wajinga, watakutia kwenye matatizo. Wenzako Chadema sasa wanajuta kwa sababu walikosa kuwa na siasa za ustaarabu, na wewe unaiga mfumo wa hovyo, utakugharimu dada yangu. Kama kuna mtu anakudanganya ndani ya nje ya chama chako na ndani ya chama chako, kama kuna watu wako nje ya nchi yako na wako ndani ya nchi yako wanakudanganya, unapata matatizo na wao watakusaidia chochote. Tundu Lissu sasa hivi anajuta mpaka anaamua kujitetea mwenyewe mahakamani kwa sababu ya ujinga wake tu. Kwa nini awe yeye na kwa nini uwe wewe? Na wanasiasa ni wengi. Dada wa ACT Wazalendo anasema mama amechanganyikiwa. Yaani unapomtaja rais amechanganyikiwa, unatugusa sisi tuliyemchagua. Ina maana hata sisi tumechanganyikiwa. Ina maana vyombo vya ulinzi na usalama wamechanganyikiwa. Ina maana chama chake wote wamechanganyikiwa. Ndio maana yake. Ndio maana ya tamko kumwita rais amechanganyikiwa. Hata sisi tuliomchagua kumweka pale amechanganyikiwa. Au mtu juu atasema, oh, kwani alichaguliwa wapi? Ngoja nikufundishe siasa, mjui siasa nyinyi. Rais anapopitishwa pale Dodoma kwamba huyu ndio mgombea wa urais, huwa anateua mgombea mwenza. Akiteua mgombea mwenza, sio mteuliwa mwenza, mgombea mwenza, ina maana ni makamu wake. Na ndio maana rais kwa mujibu wa kanuni na katiba ya Tanzania, hata akosee vipi makamu wa rais, atasubiriwa muda wake ufike, anawekwa pembeni, rais anayeendelea anamteua mgombea mwenza mwingine. Huwezi kumpiga chini makamu wa rais kwambia nimekufuta kazi. Rais anaweza kumfuta kazi waziri mkuu tu, lakini makamu wa rais hawezi kumfuta kazi.
Kwa sababu gani? Amechaguliwa kama yeye. Kachaguliwa. Makamu wa rais anachaguliwa, na ndio maana anafanya kampeni makamu. Na rais anafanya kampeni. Wote wanachaguliwa. Na hili sio jambo la ajabu. Hata Kenya alivyokufa mzee Jomo Kenyatta, makamu wake alikuwa ni Daniel Toronto Arap Moi. Aka advance, akakamata ile nafasi. Malawi hapa tumeona. Kwa hiyo ni mambo ya kijinga sana kuendesha siasa kama mnahutubia watu wajinga. Na nyinyi wa Tanzania mmeshatuona labda ni wajinga. Unamwambia rais matusi na mnaona unasema mama amechanganyikiwa. Mama amechanganyikiwa. Badala ya kusema uchumi, alisema mama hivi, Ulaya na Marekani hivi sasa hawafanyi vizuri katika masuala ya uchumi. Ili nalo linataka ubishi. Dada yangu, kweli wewe ni mwanasiasa au ni msemaji ovyo tu barabarani unakurupuka? Unapinga Ulaya na Marekani uchumi haufanyi vizuri? Acha dada yangu, namna hiyo si vizuri. Sisi tuna ndugu zetu wako Ulaya. Jana nimezungumza na watu wako Marekani kama wanne, na kama nasema uongo, mna jamaa zenu wako Ulaya na Marekani, waulizeni. Ulaya na Marekani hivi sasa uchumi wao unadolola. Labda tukwambie mama, usifikiri watu wote wa shamba, ila wao wenzetu walishajenga nchi zao. Ili nalo unapinga kweli? Wewe ni mwanasiasa? Rais angesema Ulaya na Marekani sisi tuko juu kiuchumi, kweli tungemcheka, tungesema kweli rais amekosea. Lakini rais amesema Ulaya na Marekani hivi sasa hawafanyi vizuri. Sasa ili nalo unapinga kwamba Ulaya na Marekani wanafanya vizuri. Sisi tuna jamaa zetu, waulizeni hata nyinyi huko. Mimi jamaa yangu jana ananiambia hivi, mfano ananiambia jana, ni kweli bwana, Ulaya na Marekani hawafanyi vizuri kiuchumi sasa hivi, wanadolola. Au mama hilo nalo lijui kwamba sasa hivi China yuko juu ya Marekani? Hujui? Wewe uone hata kidunia Irani inaishughulisha Israeli mpaka Marekani anashindwa kutia mguu pale. Wewe unafikiri ni mchezo? Mama, kasomeni hata historia. Labda nikupe mfano wa hili. Mfano, mama amezungumzia uchumi huu kwa huko kwa Marekani, wao wa Marekani kama Marekani, sio kwa kulinganisha Marekani na Tanzania. Hakusema hivyo. Hakusema hivyo. Mfano nikupe mdogo. Wewe uko Marekani, kwa mwezi mmoja ukipewa dola 1000 au 2000 kwa mwezi, upewe dola 2000 kwa Marekani ile ile ni hela ndogo sana, wewe ni maskini wa kutupa. Lakini ukiwa Tanzania ukipewa dola 2000 kwa mwezi, wewe una pesa nyingi, ni milioni karibuni 4 na ushenzi na kwenda 5. Kwa hiyo rais anapozungumzia anazungumzia kwa eneo alilopo yeye. Tanzania na Marekani kwa hivi sasa, Marekani na Ulaya hawafanyi vizuri, sisi tunafanya vizuri. Ndicho alichokilenga kwamba na sisi sasa Tanzania tunakwenda mbio, tunafanya vizuri kwenye uchumi wa mataifa yetu Afrika. Sasa hili ndio namwambia rais kachanganyikiwa. Kama kachanganyikiwa rais, wote utakuwa na hali gani? Si mwendo wazimu kabisa. Huu ndio ukweli. Kama kilema kimejaa tope, shuka chini itakuwaje? Nyaka nyaka kabisa. Sasa acheni lugha za kuwa mnawatukana viongozi. Rais ni kiongozi. Hebu mwekeni mama mumsikie. Hebu msikilizeni tu vizuri.
Na mkimwangalia amechanganyikiwa jamani. Hasa mnaendaje kuchagua mtu aliyechanganyikiwa? Juzi katuambia eti Tanzania uchumi umekuwa kuliko Marekani. Hata kipofu jamani na kiziwi hili jambo akisikiliza anachanganyikiwa kabisa. Ni namna ya kiongozi aliyechanganyikiwa. Ni namna ya kiongozi ambaye haoni dira mbele yake. Sijui kitu gani kinamchanganya. Ndio maana CCM wamebakia kulindwa na dola ama polisi.
Nafikiri mmemsikia. Mmemsikia maneno yake. Sasa sikilizeni na neno alilolisema rais, alafu mpime muangalie. Hebu tuweke kipande hicho kidogo ndugu yangu.
Ulaya na Marekani sasa hivi hawafanyi vizuri kiuchumi kama tunavyofanya sisi huku.
Mmesikia maneno haya? Sasa kulikuwa na sababu gani ya kumwambia rais kachanganyikiwa?
Kulikuwa na sababu gani ya kumwambia rais wa Jamhuri ya Muungano kachanganyikiwa? Alafu chama hiki eti ndio Sheponda yuko nyuma yake anawasapoti watu wahuni. Hao ni wahuni. Kwa lugha ya haraka haraka, hao ni wahuni. Watoto wa mjini wameokotana, wamepeana vyeo. Alafu kwani mkiongea siasa bila kutukanana itakuwa sio siasa mama yangu? Eleza tu ajenda za chama chako, eleza chama chako. Hata mimi sisikia hata sera mnazozieleza. Na hapa ndipo wapinzani mtaendelea kuhangaika sana. Hamuelezi sera, kazi yenu ni kuwashambulia watu. Hamna sera, hamna sera. Unapotaka chama kichaguliwe, eleza ladha ya chama chako. Hata mimi Mwaipopo napokuwa kwenye mambo ya debate, naeleza dini yangu. Uislamu dini iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Na we Mkristo unakuja unaeleza iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Ndio maana ya kunadi imani. Sasa wewe unaacha, kama mfano mimi niache kueleza Uislamu wangu, nikae kila siku kuwashambulia Wakristo, kuwashambulia Wakristo. Wewe bwana unatushambulia wa nini? Sasa ndio nyinyi mnashindwa kueleza sera za chama, vyama vyenu. Hapo mnachemka sana mama zetu. Hatuwezi kukuungeni mkono sisi watu wa dini wala kuwasapoti. Sasa kuna mtu mmoja akaniuliza kuhusu haya mafuta. Sasa nataka leo nikuelezeni. Nataka nielezeni. Nataka nikuelezeni. Leo walikuja watu wengi kidogo hapa. Watu wengi sana walikuja. Nataka mnisikilize. Amekuja mama mmoja hapa, anatokea Mbezi Beach. Ni mama mwenye nafasi ya maisha, Mungu kamjalia maisha. Amekuja yeye kama na familia na vijana wake. Sio mzee sana wala sio kijana. Mtu wa makamo nilivyomwangalia ni kama 59 au 60. Kwa 60 bado ni 59 au 57 au 58, kati ya hapo sehemu tatu. Huyu mama amekuja amekaa hapa na vijana wake wote wamekaa. Ni mama mwenye nafasi, mwenye asili ya Kihindi, mwenye asili ya Asia. Yule mama akaniambia, mwanangu, mimi Mungu kanipa nafasi nzuri tu ya maisha, ninao na mume wangu na watoto wengine wako Ulaya. Anasema yeye amepelekwa India, katibiwa Muhimbili, nataka nikuelezeni, lakini hajawahi kupona. Anakuwa anasikia ndani ya tumbo kama kuna mkaa wa moto, alafu anasikia ndani ya tumbo kuna vitu kama vinatembea, vinavuruga, baadaye vitu vikishavuruga vinapita mpaka nyuma ya mgongo, anasikia moto mkali sana kwenye uti wa mgongo. Amepima vidoda vya tumbo, amekwenda India, amekwenda Ulaya kwa wanaye, amerudi hapa, jamaa zake wako huko, tabu anasikia anadhikika. Ametumia pesa zaidi hata ya milioni 80 kwa kuangalia afya ya mwili wake. Nataka nikuelezeni kwamba uchawi uko na wachawi wako, na wanaloga. Na wachawi tuko nao mazingira haya ya mijini na vijijini, ni mazingira haya, na wana roho mbaya sana wachawi. Na maradhi wanaotulogea ni kama maradhi ya kawaida tu ambayo uliyazoea, lakini wanakuloga. Alipozungumza maneno haya, yule mama nakumbuka alisimama hapo, lakini alikataa kurekodiwa na alikataa kuhojiwa. Angekubali ningemrusha kwenye YouTube yangu. Yule mama baada ya kupaka ya mafuta mimi mikononi, nikamshika kichwani. Baada ya kumshika kichwani dakika 3 zilikuwa ni nyingi, yule mama akapandisha shetani. Baada ya kupandisha shetani, naeleza haya kama mpate mazingatio. Sikutaji mama yangu jina wala sikukurekodi, kwa hiyo ni kama historia tunaeleza watu wajue. Baada ya kumshika yule mama, yule mama akapandisha shetani, alikaa hapo. Yule shetani amezungumza kwa lugha ya Kihindi, nikamwambia mimi Kihindi sijui. Lakini wale watoto wakawa na tafsiri. Baadaye akaja shetani anazungumza Kiswahili hapa amezungumza. Shetani wa Kihindi na wa Kiswahili wote wametoa tamko hili. Wanasema wao wametumwa.
Wametumwa na mzee mmoja wa Kihindi, lakini hao sitaki kuiamini, lakini nasema walivyosema wao, sababu mashetani wao ni waongo sana. Wametumwa kwa huyu mama miaka yote ili kumtesa. Wanasema mume wake kuna binti alikuwa amemposa, alafu hakumuoa, akabaki na huyu mama. Ni kauli ambayo mimi imeniumiza na wala watoto waliumiza, mpaka watoto wa kike wamelia hapa. Wakasema kumbe mama yetu anateswa na watu. Lakini kawaonya nikamwambia, nyinyi watoto wa kike msiamini huyu ni shetani. Kazi ya shetani ni kuchonganisha watu na kusema uongo. Nikamnywesha mafuta haya vifuniko hivi viwili. Ndugu zangu, nyinyi hamkuwepo. Yule mama ametapika vitu kama kamba 4 zimefungwa, kamba nyembamba nyeusi kabisa nyembamba, zimefungwa mafundo matatu, kamba kama 4 katapika hapa. Baada ya kuzitapika zile kamba, yule shetani tukamtia mafuta, shetani akaomba radhi, akasema sasa yeye anaondoka. Yule mama akasimama, shetani amekwenda, tukampaka mafuta, akakaa hapa. Amechukua chupa hizi 15. Akasema atatumia ndugu zake India. 15. Lakini zile kamba baada ya kuziangalia hapo kwenye matapishi ni nyeusi, ni nyuzi nyembamba sana. Baada ya kutapika yule mama akasema nasikia kama kuna vitu vimetoka ndani ya mwili. Kama kuna vitu vimetoka ndani ya mwili. Yule mama akakaa hapa akamshukuru Mungu. Nikamwambia msiamini walichokisema majini, mashetani. Mashetani ni viumbe wabaya waliolaaniwa na Mwenyezi Mungu. Yule mama akatoka hapa leo leo akiwa mzima wa afya kabisa kabisa. Zile kamba zinatoa harufu kama kuna nyama imeoza, harufu mbaya mno. Ilibidi mpaka tupige spray ya mafuta. Nini? Uchawi uko. Acheni kuwaloga wachawi watu. Sasa kwa wale watu wenye matatizo, nitaeleza hapa matatizo ya mtu aliyelogwa na washirikina anayeharibiwa maisha. Mafuta haya chupa moja hii ni shilingi 20,000. Sasa kuna watu wengine ni wajinga, wabishi, watu wana roho mbaya, watu wenye husda kisokolo kwinyo. Kazi yao wao ni kuhoji kwa ubishi, kwa kutaka wao wanafikiri si tunazungumza hivi tunataka tuwashawishi watu. Tiba haishawishi mtu, mtu anaamini yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe ni kama vile imani. Tunahudumia Waislamu na Wakristo wanakuja hapa, wala tumlazimishi mtu na wala tumforce mtu. Hii chupa moja ni shilingi 20,000. Tunapatikana Dar es Salaam, Magomeni Kagera. Ukifika pale Magomeni Kagera, shuka kituo cha mwendokasi, kuna petrol station ya Oilcom kama unatoka mjini. Ukifika pale Oilcom, tupigie namba yetu za simu hizo unazoziona hapo kwenye YouTube yako, tutakuja kukuchukua, utafika hapa. Tunafungua saa 4. Unatokea mjini ni mkono wako wa kulia, unatoka Mwembe Chai, kituo kinachofuata. Kama unatoka Ubungo ni mkono wako wa kushoto, unashuka hapo hapo Oilcom. Hii chupa moja ni shilingi 20,000. Unaweza ukatumia 2, 3 mpaka 5. Lakini nitoe tu angalizo. Haya mafuta ndugu zangu yanatoka mbali sana, mbali. Yanatoka Palestine. Hii ni zeti zeituni original. Tatizo wa Tanzania wanapenda vitu vya uongo. Wengi tunapenda lugha za uongo. Umdanganye mtu kitu. Haya mafuta ni tiba ya mashetani, kusafisha mwili, kuondoa sihiri. Mungu ameandika katika Qur'ani surati Nuru sura 24 aya 35, ni nuru juu ya nuru, ndio hii. Mungu mwenyewe kataja, sio mimi. Acha haya mazeituni yanatoka Spain na Italy yanakuja hapa Tanzania, yako mengi, au ni kwa ajili ya kula, ni mafuta yasiyokuwa na cholesterol. Hii inatoka zeti zaituni original pure zeti. Miti hii chini yake walikaa mitume, na Qur'ani inasema wala sharqia wala gharibia, hauko mashariki wala magharibi huu mti. Na ni mafuta yako very very expensive, sio mafuta ya mchezo. Ukiyaweka ndani ya nyumba yako chupa kama hii, wallahi hata kama una duka la mabilioni mtu hawezi kuchukua hela kwa chuma ulete, wala mchawi haingii. Ukiyaweka ndani ya nyumba yako mchawi haingii, wala mwanga, wala wanaruka usiku nyau nyau. Wewe weka. Weka tu ndani ya nyumba yako mafuta haya.
Sasa watu tunaposema, mnajua Watanzania ni wabishi. Jana nilikuwa namuona mama mmoja kwenye YouTube yake, alikuwa anaeleza kwamba yeye aliwahi kuwa na ukimwi, aliathirika. Huyu mama nimemwona jana. Huyu mama anasema alipokuwa na ukimwi alitibiwa hapa hospitali ya Mzena na mke wa Jakaya Kikwete, Mama Salima, alimsaidia sana. Huyu mama akarudi nyumbani kwao. Bibi yake mzaa mama alikwenda akampa dawa ya mitishamba akapona ukimwi. Anasema yeye amepona kabisa. Ile dawa akaenda akaifanyia utafiti, akipeleka kwa wataalamu wa afya, kwenye prosesi zote za kiwizara na nini imepitishwa. Akawa anasema hii dawa inatibu ukimwi na watu wengi wamepona. Akawa anasikitika yule baba, anasema Watanzania sisi ni watu wa ovyo sana. Mimi naeleza hiki kitu na mashuhuda na waweka, wanasema nimewapanga. Nimwambia leteni mtu mwenye ukimwi nimpe dawa, mleteni nyinyi wenyewe msioniamini. Hawaleti. Sasa hivi utasema hii jamii kweli huyu mtu wa namna hii anauelewa namna gani? Si mtu mjinga ambaye hafai hata kuwepo. Hafai hata kuwepo duniani. Ni mtu ovyo bule bule kabisa. Sasa hawa ndio Waafrika. Yaani mtu anakuwa na roho mbaya, anakuwa na roho mbaya kuliko hata mchawi. Wachawi wapo wanatuumiza, wanaharibu maisha. Unalishwa uchawi mtu. Na hakuna uchawi mbaya kama wakulishwa. Sasa mafuta haya mmoja ni shilingi 20,000. Kwa hiyo anayetaka nipigie simu aniambie, Sheikh, mimi naumwa hiki na hiki na hiki na hiki. Mimi ndio nitamwambia kwa tatizo hilo chupa moja inaweza, chupa mbili zinaweza, chupa tatu zinaweza. Na kuna matatizo mengine siwezi kukwambia uje atakutibu mafuta. Lazima niwe muwazi, hii sio biashara, hii ni huduma. Watu wa Ulaya tunatuma kwa DHL. Ndio tunawatumia. Mikoani tunatuma kwa basi, unalipia mwenyewe kwetu, tunakuelekeza vizuri, tunatumia namba zako za simu na majina yako tunakutumia. Kama uko Dar es Salaam hapa, njoo hapa hapa Dar es Salaam Magomeni Kagera. Sasa kila ugonjwa una dalili. Nitaeleza dalili 5 au 6. Dalili ya mtu aliyeathirika na ukimwi. Dalili ya kwanza, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno na kubana kifua. Hii ni dalili ya kwanza ya mtu aliyeathiriwa na uchawi. Kuumwa kichwa upande mmoja, kubana kifua, meno, mgongo, kiuno na kubana kifua. Lazima utakuwa na dalili hizo. Ukiona una maradhi hayo ujue umeshalogwa au una shetani wa kijini. Na mtu hawezi kuloga uchawi mpaka awe na jini. Ila uchawi uliobaki wa kutengeneza mwenyewe utamlisha au uchawi wa miti. Lakini wa kumfuata mtu aliko ni uchawi wa jini. Dalili ya pili, kuumwa tumbo chini ya kitovu kwa kina mama. Yaani tumbo linauma sana lakini chini ya kitovu kwa kina mama. Dalili ya tatu, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu ya msingi yoyote. Moyo unakuwa unakwenda mbio na unashtuka. Dalili ya nne, kushika moto mwili hasa miguu pamoja na ganzi na maumivu makali sana. Unakuwa unayasikia maumivu makali sana na kizunguzungu. Pwani wanasema kisunzi. Lazima usikie hivi vitu. Ukiona vitu hivi na kupata, wewe umeshalogwa, una matatizo ya kichawi. Dalili ya nne, kuumwa tumbo sana akina mama wakati wa hedhi, pamoja na kutoa damu nyingi au damu chache sana wakati wa period yako, ashakomsibatusi. Dalili ya saba, akina mama kupata maumivu sana ya tendo la ndoa wakati unaposhiriki tendo la ndoa. Dalili ya nane, kutembea vitu mwilini. Dalili ya tisa, kutingishika bila sababu na kutetemeka pamoja na kulia bila ya sababu, ikiwemo na hasira sana, unakuwa na hasira sana bila sababu yoyote. Dalili ya 10, kuhisi uzito wa mwili kama umebeba kitu kizito. Dalili ya 11 ni kusikia ganzi na vitu vinachoma choma mwilini. Leo nitaeleza dalili chache. Na kupata hela unaipata hujui na kukwenda, unapata maradhi ya kila siku, kuchukiwa na watu, wenzako wanapanda vyeo wewe upandi. Kipindi hiki cha kampeni au cha siasa kinafika, wenzako wanasimama wanajieleza sera zake, wewe ukisimama watu, wewe naye nini bwana? Hebu acha bwana, kwani mpaka na wewe useme? Hata ukiwa ofisini watu wanakuchukia maskini bila sababu yoyote. Mpaka watoto wako uliozaa wanakuchukia na kuita wewe mchawi. Watoto wako wanakuita wewe mchawi. Kuota usiku unafanya tendo la ndoa na watu usiowajua, au kutafuna sana meno, au watoto wadogo kuwa wanalia sana ndani ya nyumba.
Familia kuwa inagombana kila siku, kushikana uchawi wenyewe kwa wenyewe. Hiyo ni dalili ya watu waliorogwa. Sasa usipate shida, mafuta haya nitakupatia kwa gharama ya shilingi 20,000. Haya mafuta ni hatari sana. Ukipaka tu shetani anakimbia. Na dalili nyingine unaweza ukalogwa tu, hata ukimwi ukalogwa, ukimwi kulogwa. Unalogwa ukimwi, watu wanakuja hapa. Mtu anakuja na ukimwi, kumbe ukimwi wa jini. Upo ukimwi wa jini, unaingiwa jini na kuingia mwenye ukimwi. Kuna sukari ya uchawi, kuna presha ya uchawi. Wewe tumia mafuta tu haya. Kunywa kidogo, unapaka, utaona. Na kama kuna jamaa yako ana uchawi, wewe paka mkononi, kampe mkono, uone anavyokukimbia. Kwa hizo ni dalili za mtu aliyeathirika na uchawi na kulogwa. Uchawi na kulogwa ni kitu kibaya sana. Kwa nimalize na kusema kwamba ucha Mungu ni kitu muhimu sana. Ucha Mungu ndio kitu muhimu. Lakini hata uwe mcha Mungu vipi, wachawi Mungu akiamua kuwaacha wakupe mtihani wa kulogwa, unalogwa tu. Na uchawi unaharibu maisha. Unaharibu maisha kabisa. Kuna watu wanakuja hapa shekhe, mtu akikwambia elimu yake tofauti na unavyomuona. Watu wanakuja hapa, mtu akwambia shehe, mimi na masters. Mimi nilikuwa nakula ninachotaka, nasafiri na kwenda duniani ninapotaka. Watoto wanasoma shule wanayotaka. Leo anasema anakula anachopata. Ina maana akipata muhogo ndio huo huo. Watu wanaharibiwa maisha na wachawi na washirikina. Watu wanakuja hapa. Leo wewe unafikiri ni vitu vya mchezo. Omba Mungu, acha ubishi wa kipuuzi. Mshukuru Mungu amekujalia wewe, hajakufika hayo. Hata uwe na mabilioni, hata uwe na elimu ya vipi, uchawi unalogwa, na ukipinga uchawi hakuna, wewe ni mtu mjinga, hata dini huijui. Yaani ukisema tu uchawi hakuna, na maana wewe ni kafiri. Kitendo cha kusema uchawi hakuna, wewe ni kafiri kabisa, umempinga Mungu na mtume, hufai. Naomba niishie hapo. Nachokuomba usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare channel ya Mwaipopo. Utapata mambo mengi ya maana. Na nikwambie mimi nafungua asubuhi saa 4, nafunga saa 11 jioni. Watu wa dini zote na kabila zote mnaruhusiwa kufika. Wala sina wivu wala sina hiana Mwaipopo. Tunawapa wote huduma aina moja. Lakini nipigie simu kama uko mkoani, tutakutumia namba ya simu hiyo hapo. Kama uko wapi nje tunatuma kwa DHL. Sababu watu walioko Ulaya na Amerika wameshajifanya eti wao walogeki. Unamkuta mtu hataki Kiswahili cha Kizungu, oh, of course unajua mimi. Unajua nini wewe? Unajua nini, mtu mjinga tu wewe. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.